Naam, bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Ibraah, msanii kutoka Konde Music Worldwide, Konde Gang. Bwana Ibraah tunafahamu kabisa kwamba hivi karibuni ni kwamba ameonyesha uwezo ambao amekuwa nao baada ya release ya track kadhaa ambazo zinafanya vizuri sasa sana sasa hivi huko katika platform tofauti tofauti kuanzia YouTube mpaka katika streaming platform nyingine. Bwana, kitu ambacho kimehappen ni kwamba Ibraah amefanya remix ya nyimbo mbili ambazo zimekuwa ni moja kati ya track kali sana kuwahi kutokea hapa Bongo. Nadhani utakuwa unafahamu wimbo wa Wivu wa Singeli na moja kati ya nyimbo ambazo Ibraah amezifanya sasa hivi zimempa sifa kubwa mno. Lakini ukiachana hivyo pia vile vile ameshirikishwa katika wimbo wa Maua Sama unaitwa Kariakoo. Humu napo pia ameweka verse moja kali, verse chuma, ambapo watu wengi sana wameona jinsi gani ambavyo Ibraah yuko vizuri. Lakini kama unakumbuka vizuri, baada ya remix ya wimbo wa Wivu, Wivu ni wimbo ambao ulikuwa unafanya vizuri kwa muda mrefu, lakini baada ya Ibraah kushirikishwa katika hiyo remix ni kwamba imepelekea wimbo huo kuwa bora zaidi na watu wamependezwa nao zaidi. Lakini pia vile vile ni kwamba challenge zimekuwa ni nyingi na challenge nyingi za wimbo huo wa Wivu, hususan hiyo remix imekuwa ikipigwa sana challenge katika verse ya Ibraah, ambapo watu wengi sana wamesema kwamba ile verse ambayo Ibraah ameiweka imefanya wimbo huu uwe mzuri na watu wameupenda zaidi yani. Kwa hiyo ameongeza ubora kwa kiasi kikubwa, lakini pia watu wengi sana wamempa maua Ibraah kutokana na kwamba ameonekana ni moja kati ya wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuimba genre hiyo ya mziki wa Singeli. Maana kama nakumbuka vizuri, moja kati ya wasanii ambao yeye mwenyewe anajitaga King of Singeli, namzungumzia Dulla Makabila, ameappreciate na amemvulia kofia Ibraah kwa kusema kwamba Ibraah bwana ni msanii mkali sana wa Singeli, lakini anaonekana kama vile HARMONIZE ndiye anayemlazimisha aimbe Bongo Flava. Kwa mujibu wa Dulla Makabila, aliweka wazi kabisa akasema kwamba huyu Ibraah ni msanii mzuri mno wa Singeli, yeye mwenyewe nadhani atakuwa anafahamu, lakini kwa vile yuko pale Konde Gang, huenda Konde akawa anamlazimisha kijana aimbe Bongo Flava. So Dulla ni kama vile amemkaribisha Ibraah kwenye upande huo wa Singeli na kumhakikishia, kumpa confidence zaidi kwamba yeye ni msanii mkali wa upande huo. Sasa kutokana na hilo basi, Ibraah leo ameweka announcement kupitia ukurasa wake wa Instagram, ikiwa sasa hivi hapa tunaelekea mwishoni kabisa mwa mwaka huu 2004 tunaelekea 2005. Sasa Ibraah ameweka announcement kuhusiana na plani alizokuwa nazo kwa miaka ijayo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ibraah ameweka ujumbe, nataka nikusomea hapa ujumbe wa Ibraah ambao ameuweka. Ameandika kwamba nimenyoosha mikono juu, huu wimbo umenifanya niamini kuwa Watanzania, niamini kuwa Watanzanian, ameandika hivyo, afu akaweka kabisa na bendera hapo ya Tanzania, akasema kwamba tunapenda sana mziki wetu wa Singeli na ahadi yangu nitazidi kuwekeza zaidi. Ameandika hivyo kwamba na ahadi yangu nitazidi kuwekeza zaidi kwenye mziki wa Singeli kwa mwaka 2025, yani mwakani, yani mwaka ujao. Umeona, amesema hivyo kwamba mwaka ujao sasa atawekeza zaidi kwenye upande huo wa mziki wa Singeli baada ya kupewa imani kwamba kutokana na huu wimbo wa Wivu Remix amepewa imani kubwa kwamba yeye huu mziki ana uweza wa Singeli. Kwa hiyo amesema kwamba kwa mwaka 2025 atawekeza zaidi katika mziki huo wa Singeli. Akaendelea kusema kwamba kauli mbiu yetu itakuwa ni Singeli kwanza, wasanii wa Singeli acheni utani na kazi yangu. Alafu akamalizia pale chini chizi, akaweka emoji pale za kucheka pesa na vitu vingine kama hivyo, akaweka pale chini hashtag Konde Gang. So hivyo ndivyo Ibraah ameamua kuannounce, ameamua kutangaza hivyo rasmi kwamba kwa mwaka ujao 2025, ikiwa huu mwaka ndo tunaumaliza hivyo, mwaka 2024 unaelekea ukingoni. Kwa hiyo inshallah mwaka 2025 Ibraah anadai kwamba atahamia kwenye upande wa mziki wa Singeli. Umeona bwana, ata invest zaidi kwenye mziki huo wa Singeli. Kwa hiyo hapa kuna page mbalimbali ikiwemo EFM. Tunafahamu EFM bwana ni masapota wakubwa sana wa mziki huo wa Singeli, wameweka posti kusapoti kitu ambacho Ibraah amekizungumza, ambapo wenyewe wameandika kwamba Singeli ni moja kati ya aina ya mziki unaofanya vizuri sana na unapendwa sana nchini kwetu na hata nje ya nchi. Mwaka huu tu tumezisikiliza kali nyingi sana za Singeli na tumewatambua baadhi ya wasanii wapya wa mziki huu. Wivu Remix ni moja kati ya ngoma kali sana za Singeli kwa sasa hivi, na vesi ya Ibraah imekuwa vesi pendwa sana hadi kufikia kufanyiwa challenges mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya matokeo hayo mazuri ya ngoma hiyo, basi Ibraah ameweka wazi kwamba dhamira yake ni kuzidi kuwekeza kwenye mziki wa Singeli baada ya kuona matokeo chanya kwenye mziki huo.
Unaona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nadhani EFM watampa backup kubwa sana Ibraah kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba katika media ambazo zina support mziki huo wa Singeli basi EFM ni mojawapo. Kwa hiyo kama EFM wana support Singeli na wameona kwamba kijana mwenye kipaji kama huyu, mwandishi mzuri wa Singeli, ni mwandishi mzuri wa Bongo Flava, lakini pia ameamua kuflip kuingia kwenye Singeli, kwa hiyo obviously lazima watampa support kubwa sana. Umeona bwana? Kwa hiyo ngoja tucheki hapa comment za wadau mbalimbali walichokuja kukizungumza. Kwa mfano, kuna mtu anasema kwamba huu wimbo kiukweli ni unkwepekable. Kuna mtu anaitwa Big 7 TZ amekuja kuweka comment hapa nzito kabisa, anakuambia kwamba wimbo huo wa Ibraah ambao ameshirikishwa katika hiyo remix ya Wivu, anakuambia kwamba huo wimbo ni unkwepekable, yani haukwepeki. Akamalizia sasa, yani wife sijawahi muona ku hang out na Singeli before, ila hii ngoma anasikiliza kila siku. Umeona bwana, huyu jamaa amekuja kuelezea kwamba mkewe huaga haja, yani yeye mke wake hajawahi kumuona akiwa anasikiliza nyimbo za Singeli, lakini this time around tokea hii ngoma ilivyotoka amekuwa akiisikiliza hii ngoma ya Singeli kila siku. Kwa hiyo hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo ngoma hii imekuwa kweli unquenchable mpaka wadada huwaambii chochote kuhusiana na ngoma hiyo. Okay, kuna peji nyingine hapa pia wamekuja kuandika kwamba bwana, kauli mbiu ya Ibraah 2025 ni Singeli kwanza. Umeona, hiyo ni baada ya Ibraah kuzungumza kwamba next year atawekeza zaidi kwenye upande huo wa Singeli. Na hapa napo pia wakaelezea kwamba mwanamuziki wa Bongo Flava Ibraah amefunguka kuwa muziki wa Singeli Tanzania unapendwa sana na hii imemfanya kuja na kauli mbiu yake ya mwakani mwaka 2025 kwamba Singeli kwanza, ambapo atawekeza zaidi kwenye mziki huo. Ametoa kauli hiyo ikiwa ni baada ya mapokezi mazuri ya remix ya wimbo wa Wivu. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, hivyo ndivyo maamuzi ya Ibraah yaliposimamia kwamba kwa mwaka 2025 for the next year yeye atasimama na Singeli mwanzo mwisho. Kwa hiyo ata invest time, pesa, ubunifu na kipaji alichonacho kwenye mziki huo wa Singeli. Umeona bwana, wanasemaga hivyo kwamba bwana, ukiona ukijali, unatakiwa ujaribu. Ukiwa kama kijana bwana, unajaribu vitu tofauti tofauti. Kile ambacho unaona kwamba uko vizuri nacho unakomalia hicho hicho, kama kinaingiza pesa basi komaa hicho hicho, kitakulipa tu hivyo vyote vile. Kwa hiyo Ibraah bwana ameamua ajiongeze, ameona of course amefanya Bongo Flava kwa muda mrefu sana unajua. Alafu ukiangalia wasanii ambao yeye ametoka nao akina Zuchu, Zuchu amepiga hatua, yuko mbali sana. Haimaanishi kwamba Ibraah hafanyi vizuri, ila tu anafanya vizuri, lakini sio katika zile level za Zuchu. Umeona? Aha, of course watu wanasemaga kwamba Ibraah hawezi akawa sawa na Zuchu kwa sababu Zuchu yupo kwenye lebo kubwa ya muda mrefu na nini, kule pesa ni ndefu, wanajua promotion na pia vile vile binti ana date na bosi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Ibraah ni mtoto wa kiume ana hustle of course, lakini pia still bado mafanikio ni mafanikio tu, Zuchu yuko mbali. Kwa hiyo Ibraah huenda akigusa engo hii, unajua sasa hivi Singeli inakubalika sana nchi za nje, huko Germany inafanya vizuri sana. Kwa hiyo you never know, kijana anaweza kaenda kimataifa. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.